Zuu nyamaza bwana, usilie.
Sijawahi kuona. Ilikuwa ndoto yangu nikuona. Nakupenda Diamond. Mungu akulinde, Mungu akulinde sana. Mungu akupe miaka mingi. Mungu akutunze na mama yako. Una mama mzuri. Siamini mimi kama kajaga leo Wasafi mimi.
Lakini vipi, anasemaje mimi? Anasemaje? Kila watu wamepokea vizuri video yetu, watu wamependa, watu wamekupenda sana. Hapo hivi bwana. Kila mtu ndio maana kila mtu anakutajia ukiingia mtandaoni kila saa ni wewe.
Diamond umeniheshimisha sana, umeniheshimisha sana kakaangu.
Mwenyezi Mungu akujalie, watu wa kwenye movie wanaona wakupe movie wapi bwana, wampe scene za movie, watu nyinyi wa kwenye movie.
Huyo bwana ndo Zuena. Kiatu cha Zuena mmekiona? Haya. Jamani, huyo hapa Zuena.
Wengi wanatamani kumfahamu Zuena lakini tunajua video ya Diamond Platnumz ya Zuena imekuwa kubwa sana, na unaweza ukajiuliza ni kwa nini mrembo Zuena ameweza kutrend sana. Yani kila mmoja anatamani kufahamu Zuena ni nani. Zuena jamani, Zuena kaifanya Zuena imekuwa kali sana. Nimekuwekea hiyo video hapo kwa mara ya kwanza kabisa, Zuena akimlilia Diamond Platnumz na akionyesha hisia zake baada ya kukutana na Simba Diamond Platnumz. Sasa mimi nimekuwa najiuliza na shangaa, sasa sikashuti naye jamani video, mbona analia sasa hivi jamani Zuena na wewe? Sawa, Zuena bana jina lake kamili ni Rachel, lakini pia ni mmoja kati ya warembo ambaye ameshafanya baadhi ya movie kama Jua Kali, ameweza kuonekana kwenye baadhi ya vipande vichache sana ambavyo sio ile main kabisa, ila kaonekana. Sasa Zuena amepata shavu la kucheza kama video vixen kwenye wimbo wa Diamond Platnumz ambao unafahamika kama Zuena. Huyu ni Rachel, lakini Zuena limekuwa maarufu. Nimeona kuna baadhi ya watu wameshafungua tayari akaunti za Instagram wakijiita Zuena wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona namna ambavyo Rachel ambaye kwa sasa ni Zuena amezidi kuwa mkubwa sana na watu wengi wanazidi kumfuatilia kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, si ndio bana? Wimbo wa Zuena kwa sasa umeendelea kufanya vizuri sana na una zaidi ya views milioni 2 huko kwenye platform ya YouTube na umekuwa mkubwa zaidi sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali wamekuwa wakiitizama hiyo video. Sasa huyu Zuena bana amekuwa akiulizwa maswali mbalimbali. Zuena ana mtoto mmoja kama maelezo yake ambavyo yanasema, lakini pia hajaolewa, si ndio? Na ameweza, moja kati ya video ambayo imesambaa sana inasema Zuena bana amelipwa dola 705, lakini yeye anasema ni zaidi ya milioni 15. Sasa watu wakawa wanajiuliza dola 705 imefikaje mpaka ikawa milioni 15? Lakini cha ajabu zaidi amezungumza kwamba yeye anafanya makeup ya shilingi 500,000. So unaweza kuona namna ambavyo Zuena anazidi kuwachanganya watu. Mpaka mimi najiuliza kweli Zuena ni mzima? Zuena pia anasema hajawahi kutumia mkorogo. Nimekuwekea video hii, ukiitizama mpaka chini unamuona Zuena kabisa, yani ni kama ashajichubua sana, yani kajichubua mno. Lakini maswali mengi ya watu wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kumtumia mrembo kama huyu. Tunafahamu watu wengi wamekuwa wakiwatumia mavixen ambao wana mionekano, mavixen fulani hivi wa gharama kubwa zaidi, mavixen ambao wanakuwa kidogo ukiingia kwenye profile yake ni profile kubwa, lakini Diamond Platnumz ameweza kutumia vixen ambaye profile yake ni ndogo, ana watu kama 3,000 tu, na hii inatokana na baada ya watu wengi sana kuwa wanamposti, wanamtagi, na nimeona amefanyiwa interviews na media kubwa kubwa, kwa hiyo wengi wamekuwa wakimtagi na hiyo imemsaidia yeye kuendelea kukuza akaunti yake hiyo ndogo. Sasa mimi nachojiuliza, Zuena ataweza kufikia malengo? Tunaona video ya Diamond Platnumz imemfanya amekuwa mkubwa sana, amezidi kuwa Zuena, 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 kila kona Zuena. Kwa hiyo amezidi kuzungumzwa kwa sababu ya namna ambavyo ameweza kucheza mule kwenye wimbo wa Diamond Platnumz, lakini pia nampongeza sana kwa sababu ameweza kufanya vizuri sana kiukweli. Kwenye kizuri tuweze kupongeza. Yaani Zuena amenogesha kwenye video ya Diamond Platnumz, ndio maana watu wengi pia wamekuwa wakiongea kuhusiana na Zuena. Lakini pia kuna moja kati ya picha ambayo imesambaa sana ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa amembeba Zuwena. So Zuwena anasema anatamani sana, alikuwa anatamani Diamond Platnumz asingemshusha kwenye tukio hilo la kubebwa. Na kikubwa zaidi tumeona hii video ambayo nimekuwekea hapa ikimuonyesha Zuwena akikumbatiana na Diamond Platnumz akifurahi baada ya Diamond Platnumz kukutana naye. Najua kukutana kwenye video inaweza ikawa tofauti pia kukutana live. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwa Zuwena kuweza kukutana na Diamond Platnumz, na tumeona namna ambavyo Diamond Platnumz ameonyesha heshima kubwa sana, anamheshimu, amemwambia ni kitu kikubwa ambacho amekifanya, lakini pia watu mbalimbali ambao huenda wanatamani kufanya naye kazi wanaweza wakamuona kupitia video hiyo ya Zuwena. Kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi, na Zuwena anazidi kutrend na kutrend na watu wanazidi kumfuatilia zaidi kwa kile ambacho amekifanya. Acha nikuachie hii video ya Zuwena uweze kuitizama hapa, uenjoy na wewe. Niachie tu sehemu ya comment, niachie comment zako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Zuu nyamaza bwana, usilie.
Sijawahi kuona. Ilikuwa ndoto yangu nikuona. Nakupenda Diamond, Mungu akulinde, Mungu akulinde sana. Mungu akupe miaka mingi. Mungu akutunze na mama yako. Una mama mzuri. Siamini mimi kama nimekanyaga leo Wasafi mimi.
Lakini vipi anasemaje hivi? Anasemaje? Kila watu wamepokea vizuri video yetu. Watu wamependa, watu wamekupenda sana. Hapo hivi bwana. Kila mtu ndio maana kila mtu anakutajia ukiingia mtandaoni kila saa ni wewe.
Diamond umeniheshimisha sana, umeniheshimisha sana kakaangu.
Mwenyezi Mungu akujalie. Watu wa kwenye movie wanaona wakupe movie wapi bwana? Wampe scene za movie, watu nyinyi wa kwenye movie. Zuu nyamaza bwana, usilie.
Sijawahi kuona. Ilikuwa ndoto yangu nikuona. Nakupenda Diamond, Mungu akulinde, Mungu akulinde sana. Mungu akupe miaka mingi.